Kufa makanga. Mimi naitwa William Jahom, Bunge la Mwananchi President Kenya nzima. Hao watu wa ushago waache kutusumbua bwana. Hao watu wa ushago waache kutusumbua. Kufa dereva, kufa makanga. Ruto must go. Hii mambo ya kuimpeach Gachagua sijui nini nini, ndio muongeze bei ya unga ama nini? Namwambia William Samoei Ruto, ukianza vita ujue kumaliza. Hii vita huwezi maliza. Watu wa Mount Kenya wamekataa. Mbona hamkupeleka public participation huko Nyeri, Kiambu, Murang'a, Nakuru? Ruto anaogopa Gachagua. Ruto anaogopa Gachagua. Narudia, Ruto anaogopa Gachagua. Alafu Kimani Ichung'wah anasema Gachagua ako na roho nyeusi, alafu yeye pia ni mweusi. Namwambia Kimani Ichung'wah, wewe ndio uko na roho nyeusi kama matiti ya umbwa. Kimani Ichung'wah, uko na roho nyeusi kama matiti ya umbwa. Alafu watu wa Mount Kenya, wale MPs wote wanapinga Gachagua, na Gachagua pia ni Mkikuyu kama nyinyi. Nyinyi hamna akili. MPs wa Mount Kenya wote wale ambao wanapinga Gachagua, hamna akili nyinyi. Mnakuja tu Nairobi kukunywa pombe parliament. Yaani MP ya Mount Kenya ananunua pombe 120,000 na kuna mtoto mwingine hawezi enda shule. Sasa hii slogan ya kufa dereva kufa makanga lazima iendelee. Na hii kitu mkijaribu, Gachagua aimpeachiwe 25th of June, tunarudia 25th of June 2024, na tukirudia itakuwa worse, itakuwa worse. Hebu jaribu kuimpeach Gachagua, watu waonyeshe. Hii mambo ya kusumbua watu kila siku, kusumbua watu kila siku. Saa hii inafaa serikali ifanye projects kadhaa hapa Kenya. Saa hii watu wako busy na public participation. Inatusaidia na nyinyi na nini sisi? Jana watu walibebwa na magari, watu walibebwa na bus, buses mingi sana, wanapelekwa Bomas of Kenya, waende waseme Gachagua aende nyumbani, ati waseme yes, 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 yes. Yes ya nini? Ati unapelekwa unabebwa na gari upelekwe Bomas of Kenya, ati uende useme yes, Gachagua aende nyumbani. Aende nyumbani kufanya nini? Na yeye alichaguliwa na raia kama huyo William Samoei Ruto. Kama kuenda waende wote. Ruto must go. Hajamu waende wote. Hakuna ati moja anaenda moja anabaki. Hakuna kitu kaa hiyo. Kufa dereva kufa makanga. Ndio sisi watu wa Kenya tusikie vizuri. Hii mambo yenu ya kila siku after election, siasa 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 siasa, vita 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 vita. Watoto watasoma saa ngapi? Watoto watasoma saa ngapi? Alafu maendeleo mtafanya saa ngapi? Kama nyinyi mmeanza tu mambo ya vita, kila time vita, kila time vita. Raundi Gachagua akienda nyumbani 25th of June tunarudia. Na tukirudia hiyo itakuwa wazi. Tukirudia sijui hiyo parliament tutabeba mpaka Sugoi, watu waende wachambue hizo vitu Sugoi. Sasa hii mambo ya Gachagua na kuambia William Samoei Ruto ya mwisho, ukijaribu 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 Nairobi inabaki scrap. Ukijaribu Nairobi inabaki scrap. Hii mambo ya Gachagua unatusumbua nayo, huwezi fanya maendeleo. Ati Gachagua, Gachagua. Saa hii ukifungua TV ati Gachagua, ukifungua radio Gachagua, eh? TV Gachagua, umefungua radio Gachagua. Unatusumbua bwana, fanya maendeleo Ruto. Mnatusumbua na mambo ya Gachagua kila time. Utufanyie maendeleo, watoto waende shule, jenga barabara, jenga mahospitali, Lipa walimu, lipa madaktari. Sasa tunataka news ikikuja, breaking news, walimu wameongezwa mshahara. Breaking news, walimu madaktari wameongezwa mshahara. Breaking news, mapolisi wameongezwa mshahara. Hii breaking news ya kila siku, Gachagua impeachment, Gachagua impeachment, tumetosheka nayo bana, tumechoka. Hii mambo ya Gachagua itafanya Kenya iungue bure. Sasa nakwambia William Samoei Ruto, mimi sitoki Mount Kenya, lakini mimi nakwambia ukweli, watu wa Mount Kenya, simameni na mtu wenu, simameni na mtu wenu. Sisi hatuna shida na watu wa Mount Kenya. Gachagua hajatukosea, hatujakosana na Gachagua. Sasa nyinyi watu wa Mount Kenya, simameni na mtu wenu, mwambieni Ruto anafanya vibaya. Si ati wanatusumbua sijui nini, gonganisha watu, gonganisha watu, gonganisha watu. Sasa wanataka Wajaluo wagongane na Wakikuyu. Sasa wanataka Wajaluo wagongane na watu wa Mombasa. Sasa wanataka Wajaluo wagongane na Wakamba. Hatuwezi bana, hizo ni urongo. Sisi mambo ya ukabila tuliacha. Kama we Ruto, kama bado uko na ukabila, shauri yako, lakini raundi hii kufa dereva kufa makanga. Kama wewe ulichaguliwa na Gachagua, sasa amefanya nini? Na wakati ulikuwa unamchagua kama running mate, alikuwa amefanya nini ukamchagua? Sasa msitusumbue sisi, mambo yenu tatueni huko State House. Msituweke na mambo yenu. Sisi hatutaki kuingilia mambo ya State House. Sisi ni watu wa chini kabisa, tunakaa kama duster. Yaani Ruto yeye akiingia anataka kuingia kwa mlango ako na matope, sisi ni kama duster, anakanyaga hivi. Tumechoka bwana. Hata kuna duster zingine zinazeeka zinatupwa. Raundi tumechoka. Hakuna mambo ya kuimpeach deputy president. Deputy president akimpeachiwa, Kenya kiuchumi, Kenya itaenda chini na tutaanza kuhangaika hapa. Wakimpeach Gachagua, unga itaenda 250. Wakimpeach Gachagua, fuel itaenda 300. Wakimpeach Gachagua, school fees tunajua wataongeza. Wakimpeach Gachagua, hawataajiri walimu. Wakimpeach Gachagua, watakuwa wanashika watu ovyo ovyo. Sasa maneno kama hayo ndio tunakataa, hatuwezani nazo. Na wewe William Samoei Ruto, si tunakwambia hii Kenya ni kubwa. Kenya inaweza endelea bila William Samoei Ruto. Kenya inaweza endelea bila Gachagua. Kenya inaweza endelea bila Mudavadi. Lakini Kenya haiwezi endelea bila wananchi. Sasa msitusumbue ati mko hapo juu. Hapo juu hata sisi tutafika hapo juu. Sasa msitusumbue, tutafika hapo juu. Na hii mkijaribu raundi, na mwanzo wacha niwaambie kitu kimoja. Hii mambo ya Bomas, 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 Bomas. Tuliona 2022 nini ilifanyika Bomas. Na bado tuko na uchungu na Chebukati. Tuliona nini ilifanyika huko Bomas. Tuliona nini ilifanyika huko Bomas. Alafu sasa hapo Bomas tumejua ya kwamba huko ndio kuna ukora ukora inafanyika. Na hii Bomas before 2027 inafaa ichomwe. Hiyo Bomas before 2027 inafaa ichomwe. Huko ndio ukora yote inafanyika. Jana walienda kufanya ukora huko Bomas. Walienda kufanya ukora huko Bomas. Walikuwa wamekuja hapa watu wa UDA, wanabeba watu, wanabeba watu na magari hapa, wanapeleka Bomas. Waende wapige yes, ati Gachagua aende. Hiyo Bomas inafaa before 2027 ichomwe. Ichomwe kabisa. Next time tallying center iwekwe penye sisi tunaweza access. Tunaweza angalia huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi. Lakini kule Bomas wakati wa kupiga kura wanaweka ma GSU kama milioni 1. Huwezi ingia kama wewe ni raia. Sasa tunamwambia William Samoei Ruto, hiyo Bomas before 2027 tutaichoma, kwa sababu hiyo ndio imejaza ukora mingi sana huko. Jana tulikuwa Bomas, ukora inaendelea, ukora inaendelea huko kasiji kama nini. Next time hatutakubali kitu kaa hiyo, hatuwezi kubali hiyo Bomas, tutaichoma before 2027.
Hizo ndo zina ukora ukora, wanafanya ukora ukora huko za magendo. Alafu wewe anaitwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, mi wacha nikuambie, wewe uko na pesa na kila mtu anaweza kuwa na pesa. Usijaribu kudharau watu wa chini. Last time wakati tulikuwa maandamano last year, ulituambia ati Wajaluo wamejaza Nairobi, waende walime huko Bondo. Nani amekwambia Wajaluo wote wanatoka Bondo? Wacha madharau wewe. Sasa tuseme sahi Wakale wote wanatoka Eldoret. Sasa Oscar Sudi, acha madharau bana. Oscar Sudi, acha madharau. Kimani Ichung'wah, acha madharau. Kimani Ichung'wah, wewe tunajua kwa nini una support hii impeachment. Kwa nini tunajua wewe hutaki kuachana na Ruto. Wewe sister yako sahii ni ambassador huko South Africa. Na wewe brother yako sahii ni nominated MC hapa Nairobi. Na wewe kazini wako sahii amewekwa kwa Ministry of Health. Alafu mnatuambia nini? Kimani Ichung'wah, wewe kama una shiba, shiba peke yako. Lakini sisi pia lazima tuambie nini inafanyika vibaya. Gachagua haezi impeachiwa bwana. Mnataka kutusumbua hapa. Sasa baadaye Gachagua akiimpeachiwa, watu wanaanza kung'ang'ana hiyo position ya deputy president. Tumeingia kwa vita nyingine. Tunataka kumaliza hii vita. Hii vita saa zingine inaweza enda 2 months. Baada ya hiyo vita nyingine ya kung'ang'ana hiyo position ya deputy president, tuingie kwa vita nyingine. Vita kaa hizo saa hii baada ya election sisi hatutaki. Kwa majina mimi naitwa William Jahob, bunge la mwananchi president, yani Kenya nzima. Hatuwezi ongozwa na mtu wa ushago. Hapa Nairobi sisi ndio tutaongoza watu hapa Kenya. Mimi ni president wa bunge la mwananchi Kenya nzima, na niko na ofisi yangu pale town. Niko na ofisi yangu pale town. Mimi ni bunge la mwananchi president Kenya nzima. Niko na ofisi. Niko na ofisi. Sasa next time nitachukua watu wa media niwapeleke kwa ofisi yangu. Na kila Mkenya ataona ofisi yangu ni gani. Asanteni sana.